Fungua pamoja na mimi Kumbukumbu la Torati. Huu ni mstari wa kujifunza ambao tunaenda nao hapa, 12 na ule mstari wa 17. Mtasoma kwa neema ya Bwana. Biblia inasema hivi: usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wako wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka utazame ili uelewe kitu Mungu anasema. Nataka utazame msisitizo na uelewe. Msisitizo amesema usile ndani ya malango yako. Huu ndio msisitizo wa ile andiko. Zaka. Usile ndani ya malango yako zaka. Maana yake malango yako, maana yake ni nyumbani kwako. Usijaribu kula, ndicho Biblia inachosema. Usijaribu kula zaka. Na ikaeleza zaka ya mambo mengi. Watu wengi hawafahamu maana halisi ya kumtolea Mungu zaka kamili. Na msingi mmojawapo wa kiuchumi ambao leo nitakaa mpaka somo linaisha, zaka. Hata ujumbe kwa kanisa tutaangalia pia ni zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika Biblia kuna misingi kadhaa ya kiuchumi. Katika Biblia kuna misingi kadhaa ya kiuchumi. Lakini leo kwa neema ya Mungu tutaangalia msingi mmoja wapo ambao nao ni zaka. Namna ambavyo unaweza ukafanya kazi kwenye maisha yako binafsi. Zaka. Najua wako watoaji zaka, lakini pia najua wako wasiotoa zaka. Najua wako watoaji zaka, wengine hawatoi zaka kamili, alafu hawafahamu maana ya zaka kamili. Kwa hiyo wanajikuta wanajitengenezea uharibifu tu, uharibifu tu, uharibifu tu, uharibifu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutaangalia kwa msisitizo hili jambo ambalo ni zaka na namna ambavyo inafanya.